Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili ambalo limefanywa na UWT na mwenyekiti wetu dada yetu Mama Luoga pamoja na timu yake akishirikiana na viongozi wa chama wa ngazi zote wa UWT, lakini pia na viongozi wa mkoa, imetupa heshima kubwa sana. Ni jambo kubwa, nadhani halijazoeleka sana, lakini naomba nimpongeze kutoka moyoni kwamba amelifikiria hili yeye na wenzake kufanya tukio hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mwenyekiti wetu na timu yake yote. Ni jambo kubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa ufupi tu anafanya kazi kubwa sana. Kazi anayofanya ya kutumikia taifa letu ni kazi kubwa sana. Sisi wanawake ndio nguzo yake, kwa kuwa sisi wanawake tunafahamu kwamba sisi ni walinzi wa taifa letu kwa maombi. Kwa wale wanawake wa Kristo na Waislamu wanafahamu kina mama tuna kazi ya kuombea nchi yetu, lakini pia tuna kazi ya kuombea viongozi wetu. Siku ya leo tumekusanyika kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi anayofanya, lakini kubwa zaidi ni kumwombea. Manake tukiendelea kumwombea akiwa na afya njema, ataendelea kufanya makubwa zaidi. Kama mbunge wa jimbo mwanamke, ninafahamu adha za kiuongozi, na bila ninyi ndugu zangu kutuunga mkono tusingefika hapa tulipofika. Kwa hiyo niwashukuru kwa jinsi ambavyo wanawake wa Babati kwanza wamenifanya mbunge wenu, niwashukuru. Lakini wanawake wa Babati tumekumbuka jambo hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama. Siku ya leo tunapaza sauti zetu kumpongeza. Hongereni, mjipigie makofi kina mama. Kwa hiyo mwenyekiti, dada yangu, nimekuja kwa ufupi tu kuja kukuunga mkono kama mbunge wa jimbo mwanamke ambaye jambo hili linalofanyika ni la thamani kubwa.
Kiukweli, baada ya kupata mwaliko huu wa Babati mjini, kwa maana ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, niliona ni vyema kuja kushiriki kwa sababu sisi wenye viti tuna umoja wetu. Tuna umoja wa wenye viti Tanzania, lakini tuna umoja wa wenye viti ambao wanahitaji kuweka mahusiano sahihi kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze kwa dhati ya moyo wangu kwa kuaminiwa kuwa mkuu wa mkoa ndani ya mkoa huu wa Manyara. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona kuna kila sababu ya wewe kuwa mkuu wa mkoa hapa. Ndio maana unaona sifa zote zinakumwagikia kwa sababu wanajua uchapakazi wako. Hongera sana. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninatumia R4, R4. R4 zipo za Mheshimiwa Rais, lakini R4 zipo za kwangu binafsi. CCM oye! Za Mheshimiwa Rais kuna maridhiano, amejenga maridhiano Mheshimiwa Rais wetu, lakini amejenga mahusiano mazuri baina ya wananchi na serikali yao. Lakini Mheshimiwa Rais amehakikisha watu wote tunafanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha wananchi wa maeneo yetu wanapata maendeleo. Lingine, Mheshimiwa Rais amejenga maelewano baina ya viongozi wa chama na serikali, baina ya viongozi wa vyama pinzani na chama tawala. Ndio maana mnaona sasa hivi vyama pinzani vinaendelea, lakini baba lao ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mimi nina ala nne katika uongozi wangu wote, na niwaombe wana Babati na Manyara kwa ujumla, ala nne hizi zikatumike vizuri ili zitusaidie tunapokuwa katika majukumu yetu. Mheshimiwa mgeni, na ala ya kwanza kuna neno lisema nimeambiwa. Neno nimeambiwa ni hatari sana katika uongozi wako unapokuwa unaendelea kutekeleza majukumu yako. Lakini kuna la pili linasema nimesikia. Neno nimesikia pia ni hatari katika uongozi wako. Kuna neno linasema Wako. Lakini kuna neno linasema walisema. Hayo maneno manne tuyaepuke kama viongozi, kwa sababu ni hatari katika hatua zetu za uongozi. Ukisema nimeambiwa, ni nani unayemwamini anaweza akakwambia ukweli baina yako na yule anayekwambia? CCM oye! Ukisema nimesikia, ulilolisikia wewe yawezekana lisiwe sahihi, bali ni la kuvuruga shughuli zako za kiuongozi. Tuwe makini. Lakini kuna neno walisema, kina nani walisema unaowaamini tofauti na wewe mwenyewe unaendesha shughuli katika nafasi yako. Kuna neno wanasema, wataendelea kusema kwa sababu kiongozi lazima usemwe ili uyatende yaliyo sahihi kwa nafasi uliyopewa. CCM oye! Ndugu zangu, tunazingatia hayo kwa sababu kiongozi imara ni kiongozi yule mwenye kifua kipana. Mama yangu mgeni rasmi, bila kifua kipana Manyara huiwezi. Lakini kwa sababu umetawaliwa na uimara wako na kifua kipana cha kubeba mambo kama kiongozi, leo hii Manyara unaenda unateremka kama vile unateremka kwenye mteremko. Manyara oye!
Na ubavu mbele ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kipindi hiki cha kutaka kurudisha nyuma juhudi zote anazozifanya. Sisi kama UWT tunamuunga mkono, tunaomba pia utupelekee salamu zetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Ametuheshimisha, ameweza, tunamshukuru sana, tunampenda. Na moto huu uliowashwa na viongozi wetu wa taifa tutauendeleza mpaka 2025. CCM oye! Kongamano oye! UWT moto moto! Moshi mjini hawajasikia jamani. Babati moto moto! Babati moto moto! Mwenyekiti moto moto! Asanteni sana kwa zawadi nzuri, asanteni kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana, tunawapenda.
Heshimisha wa Tanzania kuwaletea maendeleo katika kona zote za nchi hii, lakini kwa sisi Babati mjini tunajivunia. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Piga makofi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, akina mama wameamua kufanya jambo hili, ni jambo la kuheshimiwa na kila mmoja, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema jumuiya ni nguzo ya Chama cha Mapinduzi. Sisi pamoja na jambo letu hili la akina mama tumesema sifa mbalimbali, kazi nzuri aliyofanya rais wetu katika nchi yetu, katika maeneo yetu. Lakini sifa hizi naomba tuzitimize kwa kila mmoja wetu kutenda katika eneo lake vema, ili tuweze kutekeleza yale ambayo tunatarajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi akina mama katika wilaya ya Babati mjini na wananchi wote tukuahidi 2025 sisi tunampa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, maua.